Mkono wako kwenye kitabu cha Luka sura ya 23, kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 23 kuanzia mstari wa 27. Biblia inasema hivi: mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zinakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Mungu wetu ni mwema tena ni mwaminifu. Jioni ya leo Mungu analo kusudi juu ya maisha yako. Ameacha kila kiumbe, lakini umethaminiwa mwanadamu uliyeumbwa kwa mfano wake. Amen. Biblia inasema mkutano mkubwa wakafuatana naye huku wakijipiga vifua vyao wakiomboleza. Amen. Biblia inasema Yesu akawageukia. Yaani mtu yuko kwenye mateso makali, haoni yale mateso, ila naona nafsi za watu zilivyokuwa na usamani machoni pake. Amen. Akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni nafsi zenu na watoto wenu, kwa maana siku zinakuja, yaani wakati unakuja ambao hauna usalama, na baada ya wakati huo watu watasema, milima tuangukieni na vilima tufunikeni. Anasema ikiwa wametenda haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Yaani kama mambo haya kwa matendo makuu Yesu aliyoyafanya, amefungua watoto wao, ameponya ndoa zao, amewafanya viwete kutembea, walikuwa na misiba ya vipofu kutokuona, wenye kansa na maradhi mbalimbali, hawakuona hayo, wakasema na asulubiwe. Hakuna kitu kizuri wanachokitaka watu. Yoyote mtu mzuri wanasema na aondoke. Amen, amen. Hawakuangalia matendo aliyoyafanya, waliangalia madhara waliotaka kuyatenda. Nini maana yake maneno haya? Wakasema mfungue Baraba, lakini Yesu wa Nazareti asulubiwe. Pilato akasema ni ubaya gani aliyoufanya? Wakasema asulubiwe, hatuhitaji taarifa za ubaya, ila apone jambazi, mwenye haki na angamie. Na ndio maana hata nyakati tunazoishi ni nyakati za hatari, ni siku za mwisho. Mabinti jililieni, wamama jililieni, wababa jililieni. Hali inayotembea kila pande unasikia taarifa mbaya, mara wamejinyonga, mara mume kaua mke, mara mke kaua mume, mara mume kaua, mara baba kaua mtoto. Nasema muyaonapo hayo jililieni, jililieni, na aliyejua atawasaidia. Na ndivyo neno la Bwana linavyozungumza kwamba jililieni nafsi zenu na watoto wenu, maana siku zinakuja, siku zinakuja Na siku zimefika. Amen. Itumie nafasi kwenye kipindi ambacho Mungu amekupa uhai. Itumie nafasi kipindi ambacho Mungu amekupa afya. Ukiumwa hakuna maombi. Ukiumwa hakuna kumtumikia Mungu. Ukiumwa hakuna kuwaza mambo ya Mungu. Utawaza mateso ya maisha yako uliyokutana nayo. Tafuta Mungu kabla ndoa haijaanza kusumbua. Akupe neema ya uvumilivu, akupe neema ya kustahimili. Ndo akasema jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Haleluya! Ni nyakati za mwisho. Kubali kuitumia nafasi yako, Yesu atakusaidia. Akasema jililieni, jililieni. Kujililia sio kutoa machozi, maana yake jitahidi kumtafuta Mungu kwa gharama zote ili mupate kupona. Haleluya! Unajua watu wanaambiwa ila hawajui, na ndio maana hakuna alienda kuzimu aidha jehanamu akaleta taarifa. Na sema ungefunuliwa ziwa la moto, asingekuwepo mtenda dhambi, asingekuwepo mwenye kufanya dhambi. Ziwa la moto limefunikwa. Ndio maana Yesu akasema jililieni, jililieni, jililieni. Kama mnachanganyikiwa kipindi hiki, tunakokwenda hali sio nzuri. Ni nyakati za mwisho, ni siku za mwisho. Tembea na Yesu kwenye kipindi cha zamu yako, mtumikie aliye juu ili atunze maisha yako, mtumikie aliye juu ili aponye nafsi yako. Jililieni nafsi zenu, jililieni nafsi zenu. Narudia kusema, narudia kusema, jililie nafsi yako. Mzigo wa baba hata uchukua mama, na mzigo wa mama hata uchukua baba. Kila mmoja atabeba furushi lake mwenyewe na madhambi yake mwenyewe. Kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Jililieni nafsi zenu, sio kipindi cha kushindana hiki. Ponya nafsi yako mwanangu, ponya nafsi yako. Wakati tulionao, tuna muda mchache wa kuishi duniani, na hapa duniani ni wasafiri na wapitaji. Wenyeji wetu ni kwenye mji wa Yerusalemu. Kama unajua una muda mchache duniani, nasema itumie nafasi kwenye kipindi cha muda ambao Mungu amekupa. Usicheze uzima uliokuwa nao, usicheze maisha ulionayo, usicheze afya ulionayo. Hey! Aliyekuokoa anayajua maisha yako. Itumie nafasi yako kwenye kipindi cha zamu yako. Nataka nikueleze maisha haya, ukianza kuumwa na kueleza mwili hauna spare. Mwili hauna spare mama. Wanangu nisikilize, mabinti nisikilize wanangu. Linaloonekana ni zuri machoni pako ni kuona unabadilisha vijana, lakini hakuna faida, hakuna faida. Najua hakuna maonyo miaka hii. Jililia nafsi yako. Mwanadamu akipotea amepotea. Ukifa hautakuja kurudi. Ukifa huwezi kurudi tena. Ukifa huwezi kurudi. Tuna muda mchache wa kuishi duniani. Hata maisha ulionayo usiku wa leo waweza kuondoka. Maana swala la kuondoka sio la mimi kukuondoa, swala la kuondoka ni la yule kukuondoa. Anasema siku yako imefika. Ndipo akasema jililieni nafsi zenu, jililieni nafsi zenu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Amethamini maisha ya mtu, amethamini maisha ya mtu. Tembea na Yesu kwa uaminifu, ili upendwe na aliye juu, ili upate kibali kwa aliye juu. Hayuko aliyetembea na Yesu kwa uaminifu akabaki namna alivyo. Anasema mtu akinitumikia Baba atamuheshimu.
Ukitembea na Yesu utaheshimika, hata wakikuchafua, lakini iko damu ya Yesu itakuosha. Hata wakikusema vibaya, uko msalaba utakutetea. Tembea na Yesu, usihitaji maneno ya watu, usihitaji msaada wa watu. Na kueleza Yesu akihusika kutetea maisha yako, aweza kukutetea. Maana nasema sitamfanya mwenye haki kuwa mwenye hatia na mwenye hatia kuwa mwenye haki. Anasema elimu hiyo ilitumika kwenye taifa la Israeli ambalo baba akitenda dhambi alikufa mke na mtoto, lakini Agano Jipya aliyepokea ukimwi umuondoe mwenyewe, alienda kufanya dhambi aondoke nayo mwenyewe. Agano Jipya la Mwokozi Yesu Kristo. Hata hivi watu mnatetemeka, ni ule uoga. Kinachowaua ni pressure. Wakikwambia mume wako anatembea na yule dada anayekunywa madawa, moyo unapasuka ndani. Hili ni Agano Jipya. Kinachowasumbua ni kukosa nguvu. Mtu aliyepata ukimwi aondoke mwenyewe. Lazima ubebe jiwe lako, lazima ubebe tatizo lako mwenyewe. Nini ninachozungumza hapa? Baba, mama, mabinti, jililieni nafsi zenu. Hakuna faida kwenye dhambi, hakuna faida. Ijapo inaonekana ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mbaya. Mungu ni pendo, apenda watu. Injili unayoisikia ni injili ya kukubembeleza, alafu pia ni injili ya kukuonya, pia ni injili ya kukurejesha. Kubali kuacha matendo mabaya, mbingu zitakuheshimu, mbingu zitakutunza, mbingu zitakutetea. Kwenye dhambi hakuna amani, kwenye dhambi hakuna amani, kwenye dhambi hakuna amani. Mwanangu, laiti ungelijua jioni ya leo, ungesema Yesu, niko hapa kwako, nimesarenda, nimekubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha haya. Kwa Mungu yote yanawezekana. Amini tu kwenye siku za maisha yako, kwa Mungu yote yanawezekana. Jililieni nafsi zenu. Ni Yesu aliongea maneno haya. Ndio pale anasema, anaposema jililie, maana yake jiombee nafsi yako. Namba moja ni nafsi yako. Hakuna maombi ya kuelekeza kwa mwingine. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha lala salama, kipindi cha dakika za nyongeza. Tangulia kujililia wewe. Yesu aliangalia mbali. Hata hivi watu wanasema ninaombea taifa, ninaombea sijui nchi, sijui naombea Israeli. Umekosa kazi ya kufanya. Wewe mwenyewe umeshindwa kujililia. Sasa kama unalilia lile taifa na mume wako akimpeleka jela, kwa nini usiseme mume wangu toka niingie mimi? Ndio maana Yesu aliona mbali akasema jililieni nafsi zenu. Jililie, jililie, jililie. Maandiko mengine anasema ponya, ponya nafsi yako. Kubali kutembea na Yesu kwa uaminifu. Leo hii watu wakikuta wanaonywa katika yale wanayoyafanya hawataki kusikia, ila mtalitafuta neno tunakokwenda. Unajua saizi kilichotembea ni ugonjwa. Kanisa liko kwenye ugonjwa, hakuna raha. Tukienda huko mjini kama Dar es Salaam, utashangaa tu utaendesha gari kwamba wewe ni kahaba, ila anayeonyeshwa anasema Mungu amenionyesha unaenda kuinuliwa, utakuwa na gari. Unabii gani usioonya dhambi? Maana neno la unabii linaonya uovu, ndio unabii. Neno ndio unabii tosha. Tulipofika neema, neno la Mungu limepotea.
Neno la Mungu limepotea. Na ndio maana Biblia inasema nitaleta njaa, si njaa ya chakula, nitaleta kiu, si kiu ya maji. Kuyakosa maneno ya uzima, kulikosa neno la uzima, na tunakokwenda ieleweki, itakuwa ni kizaazaa. Kuna uhitaji mkubwa. Yaani kama mnalia na ndoa leo, tunakokwenda kama unalia na maisha leo, tunakokwenda kama unachanganyikiwa na umaraya leo, tunakokwenda mimi nakueleza, makanisani itakosekana pombe tu, umaraya huko kukimbia, pesa, umaraya, kanisa limekwama hapo. Yaani ukikotokoza kwenye umaraya, pesa lazima iondoke na wewe. Na ndio maana Yesu alijua mioyo ya watu itazama kwenye mali, itazama kwenye vitu, itazama kwenye pesa. Ndio maana akasema jililieni nafsi zenu, hakusema tafuteni pesa zenu. Nafsi ndio ya kwanza, nafsi, nafsi, nafsi. Okoa roho yako. Hata malaika walipoenda Sodoma wakasema, Lutu, Mungu ametutuma kuangamiza Sodoma. Neno aliyozungumza akasema, ponya nafsi yako. Usiangalie Sodoma, usiangalie mke wako, ponya nafsi yako, ponya nafsi yako. Na ndio maana saa hizi hakuna kinachowasumbua watu. Akikuta mke wake anasumbua, amesikia yuko nje ya ndoa, na yeye anaenda kuoa mwingine. Unamkomoa, unajimaliza. Mwanangu, unajichinja. Hakuna sifa nzuri kama kutembea na Yesu kwa uaminifu. Niye mnaigiza, ukiamua yote yanawezekana. Ndio maana hata hivi mama, umekuwa na watoto watano, bado unasema mchungaji, mume wangu aliniacha, kwa hiyo nataka niolewe tena. Mama, mbona umechelewa vibaya? Mama, mbona umechelewa vibaya? Unajua neno la Mungu limejaa kuhukumu. Biblia inasema palikuwepo na mwanamke mmoja jina lake aliitwa Hana binti Fanueli. Alikaa na mume wake siku za wanawali wake miaka 7, mume wake akaaga. Neno la Mungu linasema na huyo mwanamke Hana alikuwa akienda hekaluni usiku na mchana kufunga na kuomba, ndio kilichomsaidia kuua mwili. Hakuna kitu ambacho kinawatesa. Zinaa ni kitu kidogo kidogo, dunia nzima imegonga ukuta huo. Ni aibu, ni aibu, ni aibu. Kutoa vazi lako na kwenda kufanya uchafu ni aibu. Yaani umeikosa mbingu kwa ajili ya zinaa ni aibu. Na watu mahubiri makali makali hawayataki. Mimi kwenye kipindi changu ni heri niondoke na upande wa kichwa chako na nywele zako na nyama itoke. Kila mmoja lazima atumie kipindi chake. Waangalie makahaba wanaenda haraka haraka, akitembea na huyu anaenda anatembea na huyu, lakini Yesu analionya kanisa, anasema bali nini? Jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Wakati mwingine ukizaa mtoto sema Yesu, naomba nikumbuke kwa mtoto huyu. Kizazi hiki ni vurugu tupu. Kibinti kina miaka 20, kina vitoto vitatu, kila mtoto na baba wa kwake, na hapo bado mtoto binti huyo yuko nyumbani kwako, na hivyo vitoto ni mzigo wako. Na hapo anaendelea kusali. Kanisa tunakokwenda nasema itakosekana pombe. Pombe tu ndio haitaingia kanisani. Tena haya maneno yatakusaidia.
Neno lenye kukuonya litakusaidia. Neno sio tiba, neno ni uzima. Jililieni nafsi zenu, jililieni nafsi zenu. Mungekuwa na maombi ya kutosha wa baba, wala swala la ndoa lisinge kuchanganya. Na ndoa za watu wengi sana, hata zinazovunjika mahakamani, walianzia kijiko. Mama kuweka kijiko mezani, inaenda kwenye kata, inaenda wilayani. Saizi tena wamefupisha. Shida ni gani? Achanisha, nendeni. Ndo furaha ya shetani, anajua huyu hatastahimili na huyu mwanaume hatastahimili kuishi peke yake. Mwanaume anaoa mwingine, mwanamke anaoa mwingine, mwanaume anaolewa na mwingine, mwanamke anazaa mtoto huko, mwanaume naye anazaa na huyu, baadaye wanasema njoo turudiane. Kwa nini msingevumiliana toka mara ya kwanza? Shetani ametangulia kuwaharibu, ndo anasema endeleeni sasa. Huyu anakuwa na kidhibiti cha kitoto huku, huyu anakuwa na kidhibiti cha kitoto huku. Ukimuoa mwanamke aliyezaa zaa ovyo nje, anapotafutwa kwenye simu kwamba ulikuwa unaongea na nani, wewe ulimkuta na watoto wangapi? Ndio maana Biblia inasema jililieni nafsi zenu, maana yake muwe imara. Majaribu yatakapoinuka, uwe na moyo ulio imara. Tabia kuitengeneza gharama, ila kuipoteza ni rahisi. Na kueleza maneno haya, maneno haya ni uzima tena ni roho. Ni Yesu aliyasema, jililieni nafsi zenu na watoto wenu, mtasema heri wasiozaa. Umeona kizazi hiki kinavyoendelea? Una mtoto umezaa, anafanya umaraya, anaathirika, halafu unaanza kuuguza tena. Adhabu hiyo sasa. We, yuko wapi jirani hapa? Yuko hospitalini. Nini? Mtoto wake anaumwa. Nasema kubali kutembea na Yesu, kubali kutembea na Yesu, kubali kutembea na Yesu. Ni nyakati za mwisho. Kubali kutembea na Yesu, ni siku za mwisho. Aliyejua atakusaidia, aliyejua atakutetea, aliyejua atakushindania. Ponya nafsi yako, ponya nafsi yako.